Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo ni tatizo lililojitokeza katika ulimwengu huu tulionao, ulimwengu ambao watu wamekosa mengi mazuri, watu wamekosa kheri nyingi, watu wamekosa kuzitumia fursa ziliyoko ulimwenguni kwa sababu ya tatizo la qalaq, kubabaika na kufadhaishwa na ulimwengu, watu kupanic na maisha, kama wamejisahau kwamba wao ni wanadamu, wameumbwa, hawajajiumba. Lima alqalaq khuliqu walam yakhluqu anfusahum falimadha alqalaq, wameumba hawajaumba, kwa nini tubabaike? Na sisi ni tofauti na ulimwengu wote ulivyo, kwa sababu sisi tunajua tuna Mola. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulakum. Allahu tabarak wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hakuna lenye kutufika ila lile ambalo Allah tabaraka wa taala ametuandikia, kwani yeye Allah tabaraka wa taala ndiye Mola wenu, huwa maulakum, nyinyi mnamnusuru. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah tabaraka wa taala ndiye mpenzi, ndiye mnusuru wa walioamini, anawatoa kwenye giza akiwapeleka kwenye mwangaza. Angalia, nur imekuja ni moja, kwa sababu Allahu nur, Allahu nuru samawati wal ard. Lakini angalia dhalamu imekuja dhulumat, kaanna dunya fihi anwa'i dhulumat walaysa fi dunya siwa nurullahi tabaraka wa taala. Dunia hii ina visa vingi, kila aina ya giza, kila aina giza lipo, lakini giza zote hizi, visa vyote hivi, hakuna mwenye kuweza kukutoa isipokuwa nani? Allah. Anawatoa kwenye visa, anawapeleka kwenye mwanga wake, kwenye mwangaza wake. Sasa mu'min anapoijua imani yake ni sababu ya kwanza kutoka katika dhiki ziliyopo kwenye maisha, kwa sababu dhiki iliyopo katika maisha ni mwanadamu asema itakuwaje, tutafanyaje? Ikifika kwenye chakula sema kimepanda sana. Hasanul Basri rahimahullah, jaa ilayhi wafdun waqalu lahu irtafa'at al-as'ar ya Aba Sa'id, mabei yamepanda sana, tutafanyaje? Akawaambia wale walomjia, subhanallah, yarzukuni fil ghali man arzaqani fil rakhis, yule aloniruzuku katika kununua chakula kilicho rahisi ndiye yule yule atakayeniruzuku kununua chakula kilicho ghali, kwa sababu ar-razzaq huwa ar-razzaq. Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani anakuzungumzia kukuhakikishia kwamba chochote kinachotembea katika ardhi riziki yake nimekidhamini mimi Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, chochote kinachotambaa kwenye ardhi hii basi riziki yake ni iko kwa Allah tabarak wa taala. Yeye mwenyewe kajiwajibisha kukuruzuku wewe. Allahu tabarak wa taala akatuambia sisi wanadamu tufanye wajibu wetu na yeye atatufanyia wajibu wake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sijaumba mwanadamu wala jini katika ulimwengu huu Isipokuwa lengo la kuwaumba viumbe hawa ni kuniabudu mimi tu, sina haja lengine. Sitaki kwao riski, hata wajiletee riski wao, wala sitaki hata licha kunilisha mimi, hata kujilisha wao. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Musibabaishwe na maisha kwamba nitaishi vipi. Wala taktulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzukukum wa iyyahum, musije mukadhulumu watoto wenu ikafika mukaua watoto kwa sababu ya kuogopa watakula nini, kama wanavyofanya makafiri tunavyoona kwenye vyombo vya habari. Mtu amefutwa kazi au wa famili mzima ajiuliza nitapata wapi chakula. La, nahnu narzukukum wa iya, sisi Allah asema kwa sifa ya kujitukuza ya kibri, sisi na ni yeye Allahul Wahidul Qahhar, narzukukum wa iyahum, ndiyo wenye kuwaruzuku nyinyi na wao hao watoto, riziki yenu inatoka kwake. Usije ukawa una familia ukaanza kiburi, shetani akakughuri. Subhanallah, aya 90 katika Qur'ani zinazungumza mruzuku ni nani? Allah. Aya moja, aya 90 zinakupa hope kwamba riziki yako iko kwa Allah. Aya moja inakutisha na ni shetani, inna shaitana yaidukumul faqr. Aya moja tu katika Qur'an, shetani anakutisha ufukara. Lakinana igtararna biayatin wahida min qawli shaitan walam nathiq bi 90 aya min qawli rabbil alamin inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Tumebabaishwa na aya moja inayozungumza maneno ya shetani kukwambia utafukarika. Hili tumelibeba neno moja la shetani, tumesahau maneno 90 ya Allah tabaraka wa taala kwamba riziki iko mkononi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. In takunu fuqara yughnihimullahu min fadli, sio nyinyi. Mkiwa nyinyi ni mafukara, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Hakuna nafasi ya mu'min kuwa muoga na maisha. Mu'min uoga wake ni vipi nitamkosea Mola wangu, ni vipi nitafanya taksiri katika nilioamrishwa, ni vipi nitakuwa nyuma katika kumwabudu, ni vipi nitakuwa mbaya katika tabia njema, ni vipi nitakuwa muovu katika kutekeleza amana. Hadha wajibu an ta'budu Allaha wala tushrik bihi shay'a. Hili ndilo wajibu lako. Lakini masala ya wewe kuishi, aliyekuleta ndiye atakayeendesha maisha yako. Yudabbiru al-amra kullah, mambo yote anayapeleka yeye. Kulla yaumin huwa fi sha'n. Waumini, hili ni jambo muhimu sana, tukiwa nalo tumemaliza mchezo wa dunia. Tutaangalia nini tunachotakikana kufanya, kwa sababu tuna mengi waumini tumeacha kuyafanya kwa sababu ya kughuriwa na shetani. Vipi utaghurika na dunia umsahau Mola wako? Ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Hebu jiulize, hivyo ulivyo wewe, hivyo ulivyo kwa umri wako, leta miaka yako zero, uanze maisha ya tumboni. Miezi 9 umeishi kimaajabu, kimiujiza ya Allah tabaraka wa taala. Miezi 9 uko kwenye tumbo la mama, huna uwezo hata wa kuhema. Ulikuwa huhemi ulipokuwa tumboni, kwa sababu wewe huna nafasi yoyote ya kuhema, umeunganishwa na mamako kila kitu.
Lakini siku ulipotoka ukakatwa ile kamba yako iliyokuunganisha na mama, tayari mapafu yakafunguka, ukaanza kuhema, ukaanza kuhitaji kula upate damu, lakini ulikuwa umetulia ndani ya tumbo la mama miezi 9. Nani aliyekuwa akiuliza swali, atakula nini huyu, nitaishi vipi? Kama ulikuwa hujijui na uliishi, sasa ni mtu unayejijua uliopewa na akili, amini utaishi. Acha uoga. Uoga wako ni kuvunja uhusiano na Mola wako. Jiulize, ninavyoishi aridhika Allah tabaraka wa taala? Hilo tu ukikamili.